Kazi hapa kwenye hii ofisi hapa hii.
Bwana karibu sana.
Ndio.
Karibu sana. Karibu, karibu, karibu sana.
Asante sana, nimefika, nitakucheki.
Karibu sana.
Nitakucheki nimefika hivi.
Keti bwana. Kalia, kalia, kalia bwana.
Asante, asante.
Usibadilishe makalio, kaa hapo.
Sawa ndio.
Bwana, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Simba Mbili.
Kwa jina unaitwa Simba Mbili. Okay, tunajaza fomu hii. Ile fomu ya okay.
Ndio.
Jina lako la pili?
Kiboko.
Kiboko. Jina lako la tatu?
Magabanya.
Magabanya. Mama jina Mungu ndiye anajua. Jina lako, okay, tumeishia hapo.
Bado.
Jina gani tena?
Nyakutonya.
Nyakutonya. Nyakutonya, Mwenyezi Mungu, majina mengine.
Ndio.
Nyakutonya. Okay, Nyakutonya bwana, hapa inabidi tujaze form. Sasa tulikuwa tunaomba tupate picha yako ya kwanza. Ili tukwenda kwenye dictionary.
Oh, okay.
Okay, asante sana. Nashukuru. Geuka hivi. Hivi. Nashukuru sana. Asante sana. Haya bwana Nyakutonya Magabanya.
Sawa sawa. Ndio mheshimiwa.
Bwana, nataka kujua wewe upo kwenye relationship?
Yaani mimi niko kwenye relationship. Mimi nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano. Nashukuru sana. Mahusiano yako yanahusiana na nini?
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa. Nashukuru sana.
Ndio, ni kweli kabisa.
Bwana upo vizuri sana. Sasa nataka kufahamu kitu kingine. Wewe agenda yako ni ipi? What is your agenda?
Mimi sina ajenda, ndio maana nimekuja kuomba kazi hapa.
Una agenda kweli?
Yaani kuna watu wengine machizi. Mimi niwe na ajenda afu nije niombe kazi tena.
Nataka kujua are you male or female?
Wewe unanitania wewe. Yaani wewe unaona hii sura ya kwa male.
Subiri kwanza, nimekuuliza wewe ni male?
Nakwambia mimi ni female. Hii sura ya kwa male.
Nashukuru sana. Kwa siku bwana mkuu unaoga mara ngapi?
Hapo kauliza Wasafi FM.
Nashukuru sana. Tutakutumia maombi kwenye simu yako. Bahati mbaya unatumia Tecno, maombi yatachelewa.
Maombi sasa kwani na mapepo mimi?